Na kwanza ni habari za ulimwengu, msomaji ni Halima Nyanza. Shirika linaloshughulika na usalama wa chakula ambalo linaungwa mkono na Umoja wa Mataifa IPC limeonya kutokea kwa hali mbaya zaidi la baa la njaa katika ukanda wa Gaza. Ripoti iliyotolewa na shirika hilo imeangazia ukosefu mkubwa wa chakula na utapiamlo ambapo zaidi ya watoto 20,000 walilazwa kwa ajili ya kupatiwa matibabu katikati ya mwezi huu na pia kuongezeka kwa vifo vinavyotokana na njaa. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limelinganisha janga hilo la baa la njaa kama lile lililowahi kutokea Ethiopia na Biafra, Nigeria. Sahara Shatat ni mkazi wa Gaza, anaelezea hali wanayokumbana nayo katika utafutaji wa chakula.
فيش يعني هي عازكين بنزلوا عنا بولس
Wamesema wamedondosha misaada huko Zakim, Nablus na Rafah, lakini hatujaona kitu chochote wala kupata kitu chochote.
They said they airdropped aid in Zikim, Nabulsi and Rafah, but we haven't seen anything or received a single item.
Wapi tunapaswa kwenda?
Where are we supposed to go? The Israelis say they don't want to distribute the aid because Hamas might steal it, and sometimes they allow people to go and get the aid themselves, but they end up fighting each other to get it.
Israel inasema haitaki kusambaza misaada kwa vile Hamas wanaweza kuiba na wakati mwingine wanaruhusu watu kwenda kuchukua misaada wenyewe, lakini wanaishia kupigana wenyewe ili kupata misaada hiyo.
That's not to mention the bombs that are killing them anyway.
Na hapo hayajatajwa mabomu ambayo yanawaua.
Every day, more than 500 people are marching from Rafah to the north while trying to reach the aid.
Kila siku zaidi ya watu 500 wanajitoa mhanga kutoka Rafah kwenda eneo la kaskazini wakijaribu kupata misaada.
Yesterday, for the first time, my son went into an aid distribution center.
Kwa mara ya kwanza jana mwanangu alienda katika kituo cha kutolea misaada, walichukua mfuko wa ngano aliyoweza kuupata, wakamvunja bega na kumchoma kisu kwenye mkono wake.
They took the bag of flour he managed to get, broke his shoulder, and stabbed him in the hand with a knife.
سكين في ايده.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi imedharau kauli ya hivi karibuni ya rais wa Marekani Donald Trump juu ya upatikanaji wa amani kutokana na kuendelea kufanya mashambulizi yanayolenga miji na vijiji zaidi ya 70 na kuwaua watu 22. Amesema makombora ya Urusi yameshambulia hospitali katika mji wa Dnipro na kuua watu watatu akiwemo mama mjamzito, huku mabomu lililopigwa katika eneo la gereza lililopo katika eneo la Zaporizhzhia likisababisha vifo vya watu 17. Kwa upande wake, msemaji wa Kremlin amesema operesheni maalum inayofanywa na Urusi bado inaendelea. Amesisitiza kuwa Moscow bado imejidhatiti katika kupata amani, lakini itakayohakikisha maslahi yake yanazingatiwa. Watu 38 wamefariki dunia katika miji ya Beijing na Hebei nchini China kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua nyingi zilizonyesha kaskazini mwa nchi hiyo kwa siku kadhaa. Takriban watu 80,000 wamehamishwa katika maeneo mbalimbali ya mji mkuu Beijing, huku juhudi za uokoaji zikiendelea na helikopta zikitumika kufikisha misaada mbalimbali kwa wakazi wa maeneo yaliyozingirwa na maji. Rais wa China ametaka juhudi za uokoaji kufanyika kwa kiwango cha juu na kuzitaka mamlaka nchini humo kujiandaa kwa dharura zinazoweza kutokea. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Gavana wa jimbo la Darfur nchini Sudan amelikosoa jeshi la nchi hiyo kwa kushindwa kumaliza mapigano yanaendelea katika eneo hilo na kusababisha njaa katika mji wa El Fasher ambapo waasi wamezingira eneo hilo. Kiongozi wa waasi wa zamani Minni Minawi bado anaongoza idadi kubwa ya wanamgambo ambao wamelisaidia jeshi kudhibiti wapiganaji wa RSF kuuteka mji huo. Taarifa zaidi na Sammy Awami.
Hali ya kibinadamu katika mji wa El Fasher inazidi kuzorota kila siku. Wapiganaji wa RSF wamekuwa wakijaribu kuuteka mji huo kwa zaidi ya mwaka mmoja. Wamezuia misaada ya chakula kuingia, hali ambayo imesababisha raia kukabiliwa na njaa kali.
Na meya wa jiji la New York Eric Adams amesema mtu mmoja mwenye silaha aliyelenga jengo la ghorofa la Manhattan ambako kuna makao makuu ya ligi ya mpira wa miguu ya Marekani NFL ameelezwa kulalamika jeraha alilolipata kwenye ubongo kutokana na mchezo huo. Shen Tamura aliwaua watu wanne katika jengo hilo na kumjeruhi vibaya mtu wa tano kabla ya kujipiga risasi na kujiua. Meya wa jiji la New York amesema mshambuliaji aliacha ujumbe wa maandishi na kuongeza kuwa uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa mshambuliaji alishindwa kuzipata ofisi za NFL na kuanza kufyatua risasi katika ofisi nyingine. Kampuni ya uwekezaji ya Blackstone imesema mmoja wa watendaji wake waandamizi ni miongoni mwa waliouawa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Halima Nyanza. Msikilizaji, matangazo haya ya Dira ya Dunia unaweza kuyategea sikio kupitia Radio 1 CGFM na Abood FM. Nchini Uganda ni Voice of Karamoja, Voice of Busoga na Radio Kitara. Nchini Kenya nasikika kupitia County FM, Pamoja FM na Mwanedu FM, na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Redio Muungano Beni. Aidha, anapatikana kupitia FM, tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako unaweza kutuachia maoni yako. Bila shaka tukipata nafasi hatutakuwa na budi bali kuyasoma. Jioni huko nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni Regina Mziwanda akiwa kule Dar es Salaam. Karibu Regina.
Sana Caro Robi na karibu msikilizaji. Na kwa kuanza kile tulichokuandalia, shirika linaloangazia mwenendo wa njaa duniani linaloungwa mkono na Umoja wa Mataifa IPC limesema baa la njaa linaloshuhudiwa Gaza ni baya kupita maelezo. Ripoti ya IPC inaangazia kiasi kikubwa cha Wapalestina kukosa chakula kiasi cha kuyaweka maisha yao hatarini na utapia mlo ambao umesababisha zaidi ya watoto 20,000 kulazwa hospitalini tangu katikati ya mwezi huu wa Julai. Israel inasisitiza watu hawafi njaa, huku wizara ya afya ya Gaza ikisema idadi ya raia waliouawa katika mashambulizi ya Israel sasa imepindukia 60,000. Beldeen Waliaula na taarifa zaidi.
Hali mbaya ya chakula inaendelea kushuhudiwa eneo la Gaza na huenda ikashindwa kudhibitiwa iwapo mashirika ya kibinadamu hayatapata fursa kamili ya kusambaza chakula bila vikwazo. Shirika linaloshughulikia usalama wa chakula la IPC limeonya. Tangazo hilo limejiri baada ya kundi la Hamas kusema zaidi ya watu 60,000 wameuawa katika kipindi cha takriban miaka miwili tangu vita hivyo kuanza eneo la Gaza. Shirika hilo la IPC limesema kusambazwa kwa chakula kwa njia ya hewa haitatosheleza uhitaji mkubwa wa chakula unaohitajika eneo la Gaza, kwani visa vya utapiamlo na watu kufariki kutokana na njaa tayari vimeripotiwa. Misaada mingi bado haijawafikia wale wanaohitaji sana huko Gaza, licha ya kuongezeka kwa idadi ya malori yanayoleta misaada. Mwandishi wa BBC eneo hilo ametuambia kuwa asilimia 95 ya chakula kinaporwa kutoka kwenye magari na magenge yanayoendesha shughuli katika eneo la Palestina ambalo linazidi kwenda kinyume cha sheria. Mashirika ya kibinadamu yameonya kwamba wiki hii ni ya muhimu sana ikiwa maelfu ya watu wanapaswa kuokolewa dhidi ya njaa kali. Pia wamesema kwamba misaada inayoingia Israel kwa sasa haitoshelezi mahitaji, na wametoa wito kwa Israel kufungua mipaka yote na kuanzisha njia mbadala kwa misafara ya misaada. Katika ripoti iliyochapishwa na shirika la IPC, tayari viwango vya njaa eneo la Gaza vimefikia hali ya hatari, huku idadi ya vifo vya watoto wanaofariki kutokana na njaa ikizidi kuongezeka. Kuanzia mwezi wa Aprili mwaka huu hadi Julai, zaidi ya watoto 200,000 wamelazwa hospitalini wakitibiwa utapiamlo, zaidi ya watoto 3,000 wakiwa katika hali mbaya. Wakazi wa Gaza wanasema wameanza kukata tamaa, wakitoa wito wa misaada zaidi kuruhusiwa kuingia eneo hilo.
احنا إلنا 5 أشهر.
Tulikuwa tumefariki kwa siku 5. Tuko hai lakini tumefariki. Hakuna mtu ambaye alikuwa anatujali. Baada ya sisi kufa, kuna tangazo kutuhusu? Mmekuwa wapi hizi siku zote? Hamtujali sisi? Wapi mashirika ya kibinadamu? Wapi Umoja wa Ulaya? Wako wapi watu wenye utu? Wakati watu tayari wamefariki, ndipo mnaanza kusema watu wamefariki.
وصلنا لمرحلة الأطفال.
Tumefika wakati ambapo watoto wamefariki kutokana na njaa. Hospitali ya Nasir na hospitali nyingine zinarekodi vifo nyingi za watoto kutokana na utapiamlo na pia miongoni mwa vijana na watu wazee.
Shirika la IPC limeonya kuwa iwapo hatua ya dharura haitachukuliwa, basi watu wengi eneo la Gaza watapoteza maisha yao kutokana na makali ya njaa. Wikendi hii Israel iliruhusu takriban malori 100 kuingia eneo la Gaza, huku mataifa kama ya Jordan na Falme za Kiarabu zikisambaza chakula kutumia ndege, ambayo pia ni hatua inayohatarisha maisha ya watu. Ila bado msaada huo unasemekana kuwa ni kiduchu tu kutokana na uhaba wa chakula unaoshuhudiwa eneo hilo. Ufaransa nayo imesema hivi karibuni itaanza kusambaza chakula eneo la Gaza kutumia ndege za angani, huku ikijaribu pia kutafuta njia ya kufikisha misaada hiyo kwa kutumia njia ya barabara. Haya yakijiri, wajumbe wa Hamas wapo mjini Doha nchini Qatar kuendeleza mazungumzo ya kupatikana kwa amani eneo la Gaza. Viongozi hao watakuwa wanakutana na viongozi wa Uturuki kufuatia mkutano wa wiki jana mjini Istanbul kutibuka baada ya wajumbe wa Israel na Marekani kujiondoa kwenye mazungumzo hayo. Israel imepuuzia wito wa mataifa mengi ya kuwataka wasitishe mashambulizi eneo la Gaza, wakisema njia moja ya kuwapa nguvu Hamas na hawawezi kubali hilo. Aidha, jeshi la Israel limeendeleza operesheni zake hii leo eneo la Gaza.
Shukran Beldeen kwa taarifa hiyo. Watu 17 wamefariki dunia na 42 kujeruhiwa kufuatia shambulizi la anga lililofanywa na Urusi kwenye gereza moja kusini mashariki mwa Ukraine. Majeshi ya Urusi yalifanya mashambulizi 8 ya anga kwa kutumia mabomu yenye mlipuko mkubwa. Zaidi na Samia Wami.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani shambulio hilo ambalo amedai limefanywa kwa kudhamiria katika eneo la gereza na kuituhumu Urusi kwa kuwaua raia wa Ukraine katika kipindi ambacho tayari kungekuwa na usitishwaji wa mapigano. Kwa Kwa mujibu wa maafisa wa Ukraine, shambulio hilo lililofanyika usiku wa kuamkia leo katika eneo la Zaporozhye limeharibu pia makazi ya jirani. Mkuu wa wafanyakazi wa rais wa Ukraine Andriy Yermak amelaani shambulio hilo na kuliita kuwa ni kama uhalifu mwingine wa kivita uliofanywa na Urusi. Naye kamishina wa haki za binadamu wa Ukraine amesema kushambuliwa kwa gereza ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kibinadamu. Vikosi vya Urusi vilianzisha mashambulizi 8 kwa kutumia mabomu ya angani yenye milipuko mikubwa. Zaporozhye ni moja ya mikoa minne ya mashariki mwa Ukraine ambayo Urusi inadai kuwa imetwaa tangu 2022, ingawa eneo hilo liko chini ya udhibiti wa Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump alitoa kauli ya mwisho kwa Urusi hapo jana Jumatatu, akionya kwamba Urusi ina takriban siku 10 au 12 tu kukubali kusitishwa kwa mapigano au kukabiliwa na vikwazo vikubwa. Akizungumzia hilo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi imedharau kauli hiyo ya Rais Trump juu ya kupatikana kwa amani kutokana na kuendelea kufanya mashambulizi yanayolenga miji na vijiji zaidi ya 70 na kuuawa watu 22. Amesema makombora ya Urusi yameshambulia hospitali katika mji wa Dnipro na kuua watu watatu akiwemo mama mjamzito, huku bomu lililopiga katika eneo la gereza katika eneo la Zaporozhye lilisababisha vifo vya watu 17. Kwa upande wake, msemaji wa Kremlin amesema operesheni maalum inayofanywa na Urusi bado inaendelea. Amesisitiza kuwa Moscow bado imejidhatiti katika kupata amani, lakini itakayohakikisha maslahi yake yanazingatiwa.
Nam, shukran Sammy Awami. Na gavana wa jimbo la Zamfara ameapa kuuangamiza ugaidi baada ya washambuliaji kuwaua watu 35 huku vikosi vya usalama vikitumwa jimboni humo kuwasaka washambuliaji hao waliojihami kwa silaha. Waathiriwa walitekwa nyara kijijini Banga zaidi ya miezi 4 iliyopita, lakini waliuawa licha ya kikombozi kulipwa. Watu 53 walitekwa kutoka eneo hilo na watekaji waliotaka kulipwa naira milioni 1 kwa kila mateka. Bosha Nyanje na maelezo zaidi.
Mwenyekiti wa serikali katika eneo hilo Maniru Haidara Karua amesema kuwa wengi waliouawa ni vijana ambao walichinjwa kama kondoo. Ameeleza kwamba majambazi hao walidai fedha za fidia, lakini baadaye wakatekeleza mauaji hayo. 16 kati ya walioachiwa wako hospitalini wakipokea matibabu, huku miili 38 ya waliouawa na majambazi hao ikiwa haina uwezekano wa kurejeshwa, kwani katika visa kama hivi maiti hutolewa mara chache. Katika taarifa yake, serikali ya Zamfara imelaani mauaji hayo ikiyataja kuwa ni ya kinyama na kutangaza kwamba ukatili huo uliongeza azma yake ya kutokomeza ugaidi serikalini. Serikali imesema wauaji hao watafikishwa mahakamani mara moja na kuapa kutokomeza matukio kama hayo ambayo yanaacha makovu makubwa katika jamii. Katika jaribio la kuzuia kuongezeka kwa matukio ya utekaji nyara, sheria ilitungwa mwaka 2022 na kuifanya kuwa kosa kubwa la kihalifu kutaka fidia ili kuwaachilia watu waliotekwa. Sheria hiyo inahusisha hukumu ya jela ya takribani miaka 15, lakini hata hivyo hakuna mtu aliyewahi kukamatwa kwa tuhuma kama hizo. Pia sheria hiyo inaonyesha kuwa kutakuwa na hukumu ya kifo iwapo watekaji nyara watasababisha vifo kwa watekaji. Familia nyingi zimekuwa zikilaumu serikali kuu kushindwa kutoa hakikisho la usalama, huku matukio ya utekaji na kuuawa kwa watu yakiendelea kushamiri.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miongoni mwa taarifa kuu leo jioni, shirika linaloangazia mwenendo wa njaa duniani IPC limesema baa la njaa linaloshuhudiwa Gaza ni baya kupita maelezo. Chama tawala nchini Tanzania CCM kimetangaza majina ya uteuzi wa awali wa wanachama watakaoshiriki katika zoezi la kura za maoni kwa nafasi za ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi. Na mawaziri wa mambo ya kigeni wa Umoja wa Falme za Kiarabu, Saudi Arabia, Misri na Marekani leo wanatarajiwa kujadili mzozo wa Sudan huko Washington. Hii ni BBC.
Matangazo ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu sana kama ndo kwanza unaungana nasi, karibu Caro Robi Nairobi, Regina Mziwanda Dar es Salaam. Na hivi sasa basi tukiangazia taarifa ambazo tumeziandaa kwa ajili yako msikilizaji, ni kwamba Chama cha Mapinduzi nchini Tanzania CCM kimetangaza majina ya uteuzi wa awali wa wanachama watakaoshiriki katika zoezi la kura za maoni kwa nafasi ya ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi. Katika orodha hiyo wapo baadhi ya wanachama wakongwe ambao hajajumuishwa kama vile January Makamba, Mrisho Gambo, Luhaga Mpina na wengineo.
Mwandishi wa BBC Humphrey Mgonja alikuwa akifuatilia mkutano wa katibu wa itikadi na uenezi CPA Amos Makalla, nikitaka kufahamu hasa kile kilichochangia kucheleweshwa kwa majina ya uteuzi huo wa awali.
Taarifa ilitolewa katika mitandao ya Chama cha Mapinduzi CCM kwamba katibu wa itikadi na uenezi ataongea na waandishi wa habari saa 11 jana, lakini waandishi wa habari wamekaa tangu jana mpaka leo hii, ndipo majira ya saa 8 katibu wa itikadi na uenezi ameongea na ametangaza majina yao akisema kwamba zoezi lilikuwa ni gumu sana kwa sababu ilitakiwa ni majina matatu, lakini kumbuke kwamba kuna baadhi ya vipengele vya katiba yao wamebadilisha, na hii ikawapa fursa watu zaidi hata watano au sita katika kila jimbo. Kwa hiyo anasema kazi ilikuwa ni ngumu na hawajalala usiku kucha.
Unaweza ukasema sura gani mpya zilizoorodheshwa kwa uchache tu?
Ya, wapo watu kutoka tathnia mbalimbali ikiwemo wanamuziki, wanamichezo. Yupo Clayton Revocatus maarufu kama Baba Levo amejitokeza naye ameonekana. Pia yupo Shaffih Dauda ambaye huyu ni mdau wa habari lakini mdau wa michezo watiania katika kinyang'anyiro hicho.
Humphrey, unaweza ukatueleza kwa kifupi kwamba katibu wa uenezi na siasa wa Chama cha Mapinduzi ametoa maelezo gani kwamba kwa nini walibadilisha utaratibu ule wa awali kuja huu mpya, faida zake na hasara ni zipi?
Wanasema ni kutoa nafasi kuwepo kwa watiania kwa sababu watiania wamekuwa ni wengi. Kwa hiyo wamesema hii imezuia mianya ya rushwa kwa sababu moja kwa moja wao ndio wamechagua, sio kwamba wameanza na wajumbe kupiga kura na kupelekewa majina, bali wao wenyewe ndio wameanza kuangalia wenye vigezo ili waweze kuwachukua, na ndio wametoa nafasi. Kwa mujibu wa katiba ilikuwa ni watatu tu, lakini wamebadilisha katiba ikawapa fursa ya kuweza kuwachukua hata watu 8 katika jimbo moja. Kwa wanasema kwamba hii imewasaidia kutoa haki kwa kila mtu ambaye alikuwa na nia kugombea, amepata fursa hiyo.
Naam, kuna jimbo ambalo wapo waliokosa ushindani, yani kupishwa mwanachama mmoja tu. Hii unaizungumzia vipi?
Yapo majimbo kama matatu hivi ambayo wamefanikiwa kupita bila kuwa na ushindani wote. Ipo jimbo la ambaye ni naibu waziri mkuu Doto Biteko hajapata ushindani, lakini lipo jimbo la Salma Kikwete halina mshindani, lakini pia la Ridhiwani Kikwete halina mshindani. Kwa hiyo hawa walichukua fomu wenyewe, kwa hiyo wamepita bila pingamizi lolote. Kwa hiyo wao hawataenda katika mchakato mwingine wa kupigiwa kura.
Unaweza ukasema kipi kitaendelea baada ya hatua hii ambayo imefikiwa leo?
Kwa mujibu wa kalenda ya tume ya uchaguzi ni kwamba tarehe 14 mpaka tarehe 27 ndio muda wa kwenda kuchukua fomu. Kwa hiyo basi michakato yote ya ndani ya chama inabidi itapofika tarehe 14 iwe imemalizika. Sasa itakuwa ni rasmi kwamba watakuwa wamempata mmoja ambaye atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya ubunge na udiwani. Hivyo basi wanapaswa waende kuchukua fomu. Kwa hiyo kitoka hapa wanaenda kukutana na wajumbe. Sasa ni kazi ya wajumbe sasa kuchagua mmoja kati ya wale 5 au 6 ambao wameorodheshwa katika jimbo husika.
Wadau wa siasa Tanzania wanazungumzia nini mpaka sasa? Je, wale walioachwa hatima yao na haya yanayoendelea sasa?
Mpaka sasa hivi maoni ni mchanganyiko. Wako wanaona kuna baadhi ya wanasiasa wakubwa ambao wamewekwa pembeni, miongoni mwao January Makamba hakupata fursa, lakini yuko Mrisho Gambo hakupata fursa. Watu wanaona kwamba huenda matendo au katika kipindi chao cha uongozi kuna vitu pengine walikuwa tofauti na chama, lakini wengine wanapongeza tu kwamba wamechukua watu wa kada mbalimbali.
Humphrey Mgonja, mwandishi wa BBC, akihitimisha mazungumzo nami. Tusalie katika taarifa hiyo hiyo, kwani awali nimezungumza na Charles William, mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Tanzania. Nimemuuliza juu ya taswira ya mchujo wa watiania kwa tathmini yake ukoje?
Umekuwa ni mchakato ambao umeleta mshtuko kwa upande mmoja kutokana na uhalisia kwamba baadhi ya wagombea wameenguliwa katika hatua ya awali kabisa, kwa sababu pia mfumo huu wa Chama cha Mapinduzi ni mfumo mpya ambao haujawahi kutumika kipindi cha nyuma. Katika miaka mingine yote Chama cha Mapinduzi kilikuwa kina utaratibu wa kuruhusu wagombea waliokuwa fomu na kujaza fomu zao vizuri kwenda kupigiwa kura na wanachama, na kisha majina ya kura za maoni na matokeo yake yanapelekwa katika vikao vya juu ili vikao vya juu viweze kufanya uamuzi wa mwisho wa nani awe mgombea. Lakini katika mfumo huu mpya Chama cha Mapinduzi kiliamua kwamba kura za maoni zisipigwe mpaka vikao vya juu vitakapokuwa vimechuja na kurejesha majina. Majina mathalani watu 35 40 wanagombea katika eneo moja, majina 4, 5, 6 yanarudishwa katika eneo hilo, kwamba wanachama wanaambiwa wapige kura miongoni mwa haya.
Machache yaliyorejeshwa imesababisha baadhi ya majabali kuenguliwa na kuwekwa kando na kutokufika hata katika ile hatua ya kuomba kura za wanachama ambazo zinatarajiwa kupigwa mwanzoni mwa mwezi Agosti.
Kwa upembuzi wako, miongoni mwa majina yaliyochujwa ama kuteuliwa, yapi ambayo yamekustua kiasi fulani?
Ukitazama majina yaliyoenguliwa katika mchakato huu, mbunge kama Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa jimbo la Arusha mjini, watu wengi walitarajia labda pengine ushindani mkali ambao upo na ulikuwepo hapo nyuma baina yake na aliyekuwa mkuu wa mkoa katika eneo hilo la Arusha, Paul Christian Makonda. Wengi walidhani labda wawili hawa wangepata nafasi ya kupambana kwenye kura za maoni za ndani ya chama, lakini uamuzi wa Chama cha Mapinduzi umekuwa ni kumng'oa mmojawapo, Mrisho Gambo pamoja na Paul Christian Makonda. Sasa kwa uamuzi wa chama kutakuwa kuna wagombea saba akiwemo Paul Makonda na wenzake sita, na Mrisho Gambo yeye amewekwa pembeni katika hatua ya sasa. Kwa maana hiyo hataweza tena kuwa mbunge kwa sababu hataenda kushiriki kura za maoni, maanake hatajadiliwa tena na vikao hivyo. Hiyo ni sehemu iliyokuwa na ushindani mkubwa sana, lakini kuna maeneo mengine pia ambako watu walitarajia pengine kutokana na historia ya kipindi cha nyuma, kwa mfano jimbo la Kawe, wengi walitazama pengine ingekuwa nafasi kwa yule aliyeshinda mwaka 2020 kurejea kujaribu tena mwaka 2025 kwenye mchakato wa kura za maoni, lakini vikao vya juu vimekaa na kutathmini, vimerejesha majina sita ya wagombea katika jimbo la Kawe, huku jina la Furaha Dominic Jacob likiwa halipo. Lakini ukitazama wale waliokuwa wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wabunge wa viti maalum ambao walikuwa na mvutano na chama chao mwaka 2020 mpaka 25 na wakasalia bungeni huku chama chao kikiwa kinasema hawana sifa kubakia bungeni. Wengi waliojiunga na CCM majuma kadhaa yaliyopita, wengi wao wamepitishwa kugombea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ukitazama Esther Bulaya kule Bunda, yeye atakuwa anakabiliana na Kambarage Wasira ambaye ni mtoto wa makamu mwenyekiti wa chama taifa mzee Steven Wasira, lakini watakuwa anakabiliana pia na mbunge wa sasa hivi wa jimbo hilo Chacha Maboto, na Bulaya amewahi kuwa mbunge pia katika eneo hilo na alienda upinzani, amerudi CCM, jina lake limerudi. Ni sehemu ambayo wengi wanaitazama kama itakuwa na ushindani mkubwa sana. Lakini ukitazama hata wale waliogombea majimbo mengine majina yao wengi wamerudi. Wale waliokuwa wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, majina yao yamerejeshwa ili waweze kujitetea katika mchakato wa kura za maoni kupitia Chama cha Mapinduzi. Naweza nikasema pamekuwa pana hisia tofauti kulingana na aina ya jimbo na jinsi ambavyo majina yamerejeshwa.
Ni kwa kiasi gani mchakato wa uchujaji wa majina katika mkeka wa awali umezingatia usawa wa kijinsia, vijana na uwakilishi wa makundi maalum kama walemavu au wachache katika jamii?
Wanawake wamerejeshwa kwenye majimbo mengi sana kugombea. Ndicho kilichokuwa kikileta wakati mgumu kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mfumo wao wa mwanzo walipobadili katiba walitaka kila jimbo yarudi majina matatu tu. Sasa yalipokuwa yakirudi majina matatu, ilikuwa kama kuna mwanamke yoyote mwenye sifa kwenye hilo jimbo ni sharti kwenye hayo majina matatu la mwanamke liwepo. Sasa hiyo ikawa inaleta mvutano mkali sana, kwa sababu wagombea wanaume walikuwa wengi sana waliochukua fomu, wagombea wanawake ni wachache waliochukua fomu, lakini inabidi wawepo. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi kilipokaa kikao cha mkutano mkuu kwa njia ya mtandao kikaona umuhimu wa kutanua idadi ya majina. Karibia asilimia 97 98 yana majina ya wagombea wanawake. Sasa kinachobaki ni iwapo watakuwa na ubavu ama msuli wa kuweza kushinda katika majimbo huko wanakoenda kugombea.
Na msikilizaji, ukitafakari hayo, tuelekee viwanjani kwake Yves Bucyana tupashe habari za michezo.
Naam, Luis Diaz anatarajiwa kujiunga na Bayern Munich baada ya mabingwa hao wa Ujerumani kuafikiana na Liverpool dili la thamani ya pauni milioni 65.5 ikijumuisha nyongeza. Liverpool ilikataa ombi la awali la pauni milioni 58.6 kutoka kwa Bayern Munich kwa ajili ya mshambuliaji huyo kutoka Colombia mapema mwezi huu. Niko naye hapa Bosha Nyanje Junior. Karibu Bosha.
Diaz mwenye miaka 28 aliachwa nje ya kikosi cha Liverpool kilichofungwa bao 4-2 siku ya Jumamosi dhidi ya AC Milan katika mechi ya kirafiki ya kujiandaa na msimu mpya huko Hong Kong kwa sababu ya uvumi kuhusu mustakabali wake. Amepewa ruhusa na Liverpool kuruka hadi Ulaya kutoka Asia kukamilisha uchunguzi wa afya siku zijazo.
Klabu yake ya Liverpool tayari imewasajili washambuliaji Florian Wirtz pamoja na Hugo Ekitike msimu huu wa joto na wanamtaka Alexander Isak wa Newcastle. Diaz aliwasili Anfield akitokea FC Porto kwa mkataba wa awali wa pauni milioni 37 mnamo Januari mwaka 2022 akiwa amefunga mabao 41 katika mechi 148 yakiwemo mabao 13 ya wekundu hao wakishinda taji la ligi kuu msimu uliopita. Mabao yake 17 katika mashindano yote mnamo mwaka 2024-2025 yamechangia yeye kuwa na msimu mzuri zaidi katika maisha yake ya soka. Bayern walishinda taji lao la 34 la Bundesliga msimu uliopita kwa kufunga mabao 99, lakini walitinga hatua ya 16 bora ya kombe la Ujerumani na kuondoka kwenye ligi ya mabingwa katika hatua ya robo fainali. Diaz atatoa chaguo la kushambulia kwa upande wa Bayern Munich ambapo watamkosa mshambuliaji wao Jamal Musiala kwa kipindi kirefu baada ya jeraha lake la mguu na kifundo chake cha mguu katika kombe la dunia la vilabu huko nchini Marekani.
Barabara kabisa. Leo tunazungumzia usajili uliofanywa na timu ya Manchester City kama tulivyoahidi kutathmini usajili wa timu tano miamba wa ligi kuu ya soka ya England. Je, tutarajie nini kwa kikosi kipya cha Pep Guardiola msimu huu? Tathmini ya Abdul Jabbar Romario yuko mjini Kigali.
Licha ya kwamba City hawaonekani sana, hawasemwi sana kwenye vyombo vya habari, lakini ni kikosi ambacho bado wana umahiri mkubwa, wana kikosi kipana. Wameongeza nguvu mpya kumleta Omar Marmoush ambao msimu uliopita katika dirisha dogo aliweza kufunga magoli 8. Lakini vile vile msimu huu wamemleta kijana Rayan Cherki kutoka timu ya Lyon huko Ufaransa. Huyu ni jamaa ambaye ametoa mchango wa magoli 32, amefunga goli 12, lakini akatoa assist ama pasi za kufunga 20. Ni mchezaji ambaye ataongeza nguvu mpya. Kwangu naona kwamba City wanahitaji hasa kiungo mkabaji kusaidizana na Rodri ambaye amepona majeraha. Naamini kwamba licha ya kwamba City hawajawasajili wachezaji wengi sana, wataendelea kuwa timu tishio.
Shukran sana Romario. Ollie Watkins na Benjamin Sesko wako kileleni mwa orodha ya washambuliaji wa Manchester United ikiwa wataamua kuleta mshambuliaji mpya wakati msimu huu wa joto.
Uamuzi wa mwisho bado haujafanyika na kuna kukubaliana miongoni mwa uongozi wa United ya kwamba wanahitaji kuanza kuwaondoa baadhi ya wachezaji wao wasiotakiwa, jambo ambalo linaweza lisitokee hadi tarehe 1 Septemba ili kufadhili ujio wa wachezaji wapya. Newcastle United kwa upande wao, ambao wamekosa baadhi ya wachezaji waliokuwa wamewalenga msimu huu wa joto, pia hawana uhakika juu ya nyota wao wa ushambuliaji Alexander Isak. Wanajulikana kumtaka Benjamin Sesko kutoka RB Leipzig, huku Villa wakiwafahamisha kuwa hawana nia ya kumuuza mshambuliaji wao Ollie Wirtz. Walakini United wanahisi ya kwamba msimamo unaweza kubadilika karibu na tarehe za mwisho, ingawa wanahisi kwamba bei iliyopendekezwa ya pauni milioni 60 itakuwa juu sana kwa Ollie Wirtz mwenye miaka 29 ambaye mkataba wake wa sasa unamalizika mwaka 2028.
Lakini wachambuzi wengine wanasema uhamisho wa Watkins kwa Manchester United utakuwa ni kejeli.
Ni Wirtz alivyopokea nafasi yake katika kikosi cha kwanza cha Villa wakati Marcus Rashford alipojiunga na klabu hiyo kwa mkopo mwezi Januari. Wirtz mwenye miaka 29 alikuwa chini ya ofa ya Arsenal wakati wa dirisha hilo, lakini Villa ilikataa ofa ya The Gunners. Hadi sasa United imesajili wachezaji watatu msimu huu wa joto, wakitumia karibu pauni milioni 130 kununua washambuliaji wawili Matheus Nunes pamoja na Bryan Mbeumo, ambao wanaweza pia kucheza kama washambuliaji wa kati, lakini wanafikiriwa kuwa na uwezo mkubwa kuchukua nafasi mbili za namba 10 zinazopendwa na Amorim. Amezungumza Ijumaa kuhusu pendekezo lake la kusajili wachezaji wenye ujuzi wa ligi kuu.
Bosha, ni kushukuru sana. Mimi jina langu ni Yves Bucyana.